Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida, tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa tuko hapa Pwani Mchangani, na ikiwa tumekuwa ni wafuatiliaji wazuri, basi kitabu ambacho tunaendelea nacho ni Alwajizu fi Ahkami Raj'iyya, na kwa leo hii tutakuwa tunaondokea ukurasa namba 5 kwenye mlango unaosema babu takwini raj'a. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Takwinu raj'a, kuwa kwa rejea. Kuwa kwa rejea, yani namna gani ile rejea inakuwa, uwaji wa rejea, yani namna inavyokuwa ile rejea. Tahasulu raj'atu, hupatikana rejea, bilqauli, kwa maneno, au alfi'li, au kitendo. Tahasulu raj'atu, hupatikana kumrejea mke, bilqauli, kwa matamshi, au alfi'li, au kwa kitendo. Alqaulu, qauli, huwa kullu lafdhin, hiyo ni kila tamko, yadullu ala raj'ati, linalofahamisha juu ya kumrejea yule mke. Tunaambiwa kwamba rejea inapatikana kwa mambo mawili. Kumrejea mke kunapatikana kwa mambo mawili, ima kwa kutumia kauli au kwa kutumia kitendo. Na tukisema kauli tunakusudia huwa kullu lafdhin, hiyo ni kila tamko, yadullu ala raj'ati, linalofahamisha juu ya rejea. Wa huwa nauani, na hilo tamko linalofahamisha juu ya rejea limegawika namna mbili. Sarihun, kuna lile la uwazi, ukilisema tu halina maana nyingine kama sio hiyo. Wa kinayatun, na ile lafdhi ya kinaya, yani fumbo, mpaka lifumbuliwe. Fasarihu, ile kauli ya uwazi, huwa ma yadullu ala raj'ati, hiyo ni ile ambayo inafahamisha juu ya kurejea moja kwa moja, wala yahtamilu ghairaha, haipelekei kitu chengine. Ukitamka tu iwe ni kweli au maskhara, mke atakuwa amerejeleka, kwa sababu wala yahtamilu ghairaha, haipelekei jambo jingine. Ka an yakula, kama kusema yule mume kumwambia mke wake, rajatu zaujati, kama kusema yule mume rajatu zaujati, nimemrejea mke wangu. Akasema neno hili, mke wangu nishamrejea. Au rajatuki, au akasema nimekurejea wewe, pengine yupo karibu. Au radattuki, au nimekurejeza wewe kwenye ndoa. Au amsaktuki, au akatumia lugha hii inayo maana vile vile nimekurejea, nimekuzuia kwenye ndoa, kwa maana nimekurejea. Au amsaktuki, au nimekurejea, nimekuzuia Ndo asili ya neno, lakini maana nimekurejea. Walkinayatu, na ile lafdhi ya kinaya, ma yadullu ala raj'ati, ni ile inayofahamisha juu ya rejea. Wayahtamilu ghairaha, na pia inapelekea jambo jingine, iko kote kote. Tumefahamiana eh? Walkinayatu, na ile lafdhi ya kinaya, ma yadullu ala raj'ati, ni ile inayofahamisha juu ya rejea. Wayahtamilu ghairaha, na ikapelekea maana nyingine pia, yani isiyo kuwarejea. Kan yakula, kama kusema yule mume kumwambia mkewe, anti mraati, wewe ni mwanamke wangu. Tumefahamiana eh? Anti mraati, wewe ni mke wangu, wewe ni mke wangu. Au anti indi lana, wewe sasa ni wa kwangu. Anti indi lana, wewe hivi sasa ni wa kwangu. Akatumia lugha hii, hili ni fumbo. Sasa fasarihu, lile tamko la wazi, la yahtaju ila niyatin, halihitaji kwenye nia, kwa sababu tayari tumeona thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, mambo matatu kweli yake ni kweli na maskhara yake pia ni nini? Ni kweli. Kwa hiyo fasarihu, lile neno la wazi, yani kauli ya wazi, la yahtaju ila niyatin, haihitaji kunako nia, lidhuhurihi, kudhihiri kwake ile hali ya kurejea. Akisema tu nimekurejea, hata kama kakusudia matani, tayari karejeleka. Walkinayatu, na ile lafdhi ya kinaya ya fumbo ile, tahataju ila niyatin, niyati raj'a, itahitajia juu ya nia ya kurejea, likhafai dalalatiha, kwa kule kufichikana kwa dalili yake, yani uwazi wake umefichikana. Walkinayatu, na ile lafdhi ya kinaya juu ya kumrejea mke, tahataju, itahitajia ila niyati rajati, kwenye nia ya kurejea, likhafai dalalatiha, kwa kule kufichikana dalili yake, ni kielelezo kimejificha kidogo, hakiko wazi. Aina ya pili ya kurejea hupatikana alfi'lu, ni kitendo, wa huwa alwati'u, na hiyo ni kumwingilia mke, biniyati rajati, kwa nia ya kumrejea. Tumefahamiana eh? Ingawa kauli hii nayo ni ya wanazuoni wengi pia, lakini haina nguvu ya namba moja. Tumefahamiana eh? Kauli yenye nguvu ya moja kwa moja, wakati unaweza kutamka utamke nimekurejea, halina uzito wote hii. Kuingilia lina hatua kuliko kumwambia mke nimekurejea. Mnasema kuingilia lina muda, sababu pengine lina mukadimati zake na hata zisiwepo mathalani, lakini neno nimekurejea ni jepesi. Kwa hiyo madhehebu ya Shafi wao hawakubaliani kabisa na hili. Hili sana wamelibeba madhehebu ya Imam Maliki, ikiwa anapomwingilia na nia ya kurejea itakuwa hiyo ni sehemu ya nini? Ya rejea. Na wanasema kama hana nia hajarejea. Hawajasema kama hana nia ni mzinifu. Tunasema hili kama tupo darasani. Mtu kamwacha mke wake talaka rejea, ikiwa atamwingilia hana nia ya kurejea, hajarejea, kafanya jambo la haramu au kafanya zina.
Keshamwacha.
Ngojea, mnahisi kafanya zina? Yule ni mkewe, Na wanazuoni wote wanasema hapigwi mikwaju. Ni sasa anakuwa wewe na Shemcha mna duka la ushirika, wewe ukaenda ukaiba, ukatwe mkono kwa sababu umeiba sehemu ya nini? Ya chako. Ina maana huyu atakuwa kafanya jambo la haramu, na mtoto kimaana hatazingatiwa ni mtoto wa nini? Wa zinaa. Umefahamiana eh? Itakuwa amefanya jambo la haramu, mke hajarejeleka, itakuwa kafanya jambo la haramu. Ni sasa na aliyekuwa kwanza atoe kafara alafu aingilie, akaingilia. Umefahamiana? Ina maana huyu huwa kafanya tendo la nini? La haramu, kaharakia kitu kabla ya wakati wake, atapata dhambi kwa sababu hakufuata nini? Utaratibu. Tumefahamiana eh? Sasa zipo kauli tatu hapa. Wengine wanaona huyu atakuwa hajarejea, wengine wanasema akimwingilia tu anania hana nia atakuwa karejeleka. Sasa akiulizwa mume, kwa nini umefanya hivi? Mimi sijamrejea. Basi ziko kauli, ingawa ndiyo kauli ya chini yao, kwamba itakuwa kamrejea. Tumefahamiana. Kwa kauli ya hao kina Imam Maliki, kama alikuwa anania atakuwa ndo kamrejea, hana nia amefanya tendo la nini? La haramu, kinyume na sheria. Kama atapatikana mtoto, ina maana huyo mtoto ni wa haramu au nje ya ndoa. Na kwa nini mathalani iwe huyu warithiane, akifa mmoja kwenye muda wa eda warithiane? Tumefahamiana. Na wakike kama kafa mumewe akae eda, alafu huyu azingatiwe ni mzinifu, apigwe mikwaju. Ni pazito hapo, mmepaona? Hawezi kupigwa mikwaju kwa sababu alimwingilia mkewe, kakosa utaratibu, hakuheshimu. Kwa hiyo ana madhambi makubwa mbele ya Mungu. Lakini hili ndo tunalisema kama tuko wapi? Darasani, kwa sababu watu wengi hawamuogopi Mungu, hawajui dini yao. Naweza kuona ndo kapata kichaka cha kuingilia lakini na hiyo kuingilia wako wanaomuhesabu itakuwa karejea akiwa ana nia, akiwa hana nini, hana nia. Lakini sisi tunairajihisha kauli kwamba kama hajamtamkia na anaweza kutamka, hajamrejea mke wake. Na hili ukienda kwenye mahakama za kadhi ndio hukumu itakayotumika. Umefahamiana eh? Itakuwa hajamrejea kwa sababu muda wa kuwa kamwacha, ina maana si mke wake. Kwa hiyo mambo yote ya utangulizi wa tendo la ndoa lile, yale yatakuwa kwake ni haramu. Kama ni talaka rejea, huduma tu zinahitajika, lakini si kukaa kama mke na mume wakagusana, kushaurizana. Hata kama talaka zimemaliza mathalani, hii ipo wakati weshazaa, lakini kukaa faragha haikubaliki. Anaruhusika mwanamke kujipamba kwa ajili ya kuivuta nafsi ya mumewe aliyemwacha irudi, lakini kwa madhehebu ya Shafi'i si halali kumwangalia wala kukaa nini faragha, kwa sababu alipomwacha alikuwa si mkewe kihalali kwa kumwingilia, ni mkewe kimaana kwamba ana haki ya kupeleka huduma kikamilifu. Umefahamiana? Sasa sisi ni mahali petu kuchukua kauli hii kwa ajili ya saddu dharaia, kuziba ufisadi usije ukaendelea, kwamba iwapo hajamtamkia nimekurejea, hajamrejea huyo mke, ina maana ataendelea na eda yake. Tumefahamiana eh? Ikimaliza eda ataolewa kwengine. Kafanya dhambi ya utovu wa adabu, Bila kutamka nimekurejea, akamwingilia, huyu kesi yake iko kwa Mungu, lakini haizingatiwi kuwa ndio kamrejea, kwa sababu wanaume wengi wakiulizwa baada ya kufanya hili wanasema mimi sina nia kumrejea. Hana nia nini? Kumrejea, kuonyesha kwamba kakusudia kufanya uovu. Basi tumefahamiana vizuri hapa, ili kitaaluma lijulikane hivyo. Tulizungumza na watu wengine, tutazungumza kwa njia nyingine, lakini kitaaluma zipo kauli tatu. Kumrejea mke ni kwa kauli, tumefahamiana eh? Kumrejea mke kwa kauli, kumrejea mke kwa kitendo, kumrejea mke kwa kitendo hata kama huna nia atakuwa kesha rejeleka. Na hii ni kauli za wanazuoni wengi hizi mbili hizi, kupitia tamko na kupitia kitendo. Lakini ala kuli hali, mtu ni kuangalia zama zilivyo na watu walivyo, akatoa fatwa kwa kauli itakayokuwa imewasalimisha wengi kutokana na kuikhalifu sheria. Na yamo sana haya na yatatujilia maswali kama haya, tutambue vya kuyajibu. Kaja mke anaweza kufanya lile mwenyewe kasikia kikuingilia kisha kurejea, ki mume anasema sija kurejea. Haya, utawafahamisha nini hawa? Na maana sasa uwe unauelewa mpana, umkataze mume kuvuka sheria wakati alikuwa hana nia kurejea, kwa sababu huyu hata ukimwambia nimekurejea, moyo wake haupo, atampa madhara nani? Mwanamke, kwa sababu lengo lake ni kuingilia tu, hakuwa na nia ya kurejea. Kwa hiyo huyu hata ukimwambia umemrejea, hilo halimo kwenye akili zake. Umefahamiana eh? Ima umwambie tu basi mrejee, atamke nimemrejea, umbebeshe ule mzigo wa huduma kamili. Maana wengi wakisha kumwacha mke hawana habari ya huduma. Umefahamiana eh? Yanahisi midamu sasa halali naye, hakuna huduma yoyote, na hiyo ni dhulma kubwa ambayo hufanywa na waume wengi. Umefahamiana eh? Haya, kaifiyatu raj'ati, namna ya kumrejea mke. Mlango tuliotoka nao ni kule uwaji mzima wa kurejea, kuna kuwaji kule kurejea. Ndio tumeona kauli tulizoziweka hapa ni mbili tu, moja hatujaiweka, tumeitolea kimaelezo. Sasa tunakwenda kwenye namna sasa ya kumrejea mke. Kwanza, tahasulu raj'atu billafdhi, hupatikana kumrejea mke kwa lafdhi. Bi an yakula, nayo ni kusema, bi an yakula laha, nayo ni kumwambia yule mke, in kanat qaribatan, itakapokuwa yupo karibu, raja'tuki, au akamwambia radattuki, au akamwambia amsaktuki. Raja'tuki, akatumia lugha hii, nimekurejea. Waradattuki, nimekurejesha kwenye ndoa. Radattuki, nimekurejesha kwenye ndoa. Au amsaktuki, au nimekuzuia kwenye ndoa. Ndio maana ile ile nimekurejea eh? Wa in kanat ba'idatan, na itakapokuwa yuko mbali, yakulu, atasema rajatuha, kumwambia mtu mwingine, akijisemea yeye mwenyewe tu, hapana mtu mwingine hajarejeleka, au mwenyewe moyoni tu kakusudia nishamrejea, hajarejeleka. Wa in kanat ba'idatan, na itakapokuwa yuko mbali, atasema rajatuha, nimemrejea, au radattuha, au nimemrejesha huyo, yani kwenye ndoa, au amsaktuha, au atasema kwamba nimemrejea, kwa maana nimemzuia huyo ndio nimemrejea. Wala tasulu raj'atu, wala haipatikani kurejea biwatiin, kwa kuingilia, inda Shafiia, kwa madhehebi ya Imam Shafii. Anasema hata siku moja kurejea haipatikani kwa kuingilia, kwamba ndo mtu akasema kisha rejea. Lianna zaujata la tadri, kwa sababu mke hajui ma kasada zaujuha, huyu mume kakusudia nini, biwatiha, kwa kumuingilia kwake. Sasa isije kuwa anakubali kuingiliwa tu, kumbe ndo anafanya lile la haramu, sio la zina, anafanya lile la nini, la haramu. Hapa tuko kwenye mamlaka ya kurejea talaka moja au mbili, eh? Kule kwengine huo ndo ni uzinifu wa moja kwa moja. Wala tasulu raj'atu, wala haipatikani rejea biwatiin, kwa kuingilia, inda Shafiia, kwa Shafii. Lianna zawjata la tadri, wanasema kwa sababu mke hajui madha kasada zaujuha, mume kakusudia nini, biwatiiha, kwa kule kumwingilia kwake. Bal la budda lahu min alqauli, bali hapana budi yeye atamke, in kana natika, iwapo anaweza kutamka. Tena hawezi kutamka, ataashiria, wataandika. Na wanasema hivi katika utetezi wa hoja hiyo, liannahu, kwani hakika jambo hilo la kurejea, liannahu, kwani hakika hali ilivyo, yutlabu lishhadu inda rajati, hutakikana kushuhudiza wakati wa kurejea. Nasema liannahu ni kwa sababu ya kwamba, ndo hakika hali ilivyo, dhamiri shani iko hapo, eh? Yutlabu lishhadu, hutakikana kushuhudiza, inda rajati, wakati wa kumrejea mke. Walishhadu, na kushuhudiza, fi rajati, katika rejea, inama, hakika si jambo jingine, yakunu ala alqauli, inakuwa juu ya nini? Tamko. Fi mithli hadha almaqami, katika mahali kama hapa. Huwezi kumuita mtu namrejea mke wangu ndo unaingilia mbele ya mtu. Tunafahamiana? Wanasema kurejea inakuwa ni kwa kauli katika fi mithli hadha almaqami, katika mfano wa makamu kama haya, yani mahali kama hapa. Huwezi ukawa unamwingilia mke ndo unamwambia mtu mwingine ndo ninamrejea. Tumefahamiana? Bali tamka hasa nimemrejea ndo kushuhudiza. Sasa unamshuhudiza mke kwenye tendo, itaingia akilini kwamba ndo unaingilia ndo unamwambia shuhudia, bali inakuwa ni kwa kauli. Sijui ishaingia akilini kwamba wao wanakataa kusema kwamba kumwingilia mke ndo kurejea, wanakataa hilo. Sasa nasema huwa inatakikana kuweka mashahidi. Kuweka nini? Mashahidi. Sasa shahidi kwa tendo kama hili umweke kwa maneno nimemrejea, si kwa kitendo kwamba unaingilia tena ndo akuone ndo umemrejea. Na kwanza nia ni kitu cha maoni. Yule mwanamke atajuaje kwamba anafanywa hili ndo mume ana nia kumrejea? Tunaonesha udhaifu wa hiyo kauli. Watasihu rajatu bil ishara, inasihi kurejea kwa kutumia ishara almufhimati, yenye kufahamisha, inkana akhrasa, yule mtu itakapokuwa ni bubu. Tumefahamiana, eh? Au hata kwa kuandika. Pili, kala Malikun wa Ishaq, amesema Imam Maliki na Ishaka, tasulu rajatu bil fi'li ma'a niyya, hupatikana kurejea kwa kitendo pamoja na nia. Wa il, yani ndo kauli ya Maliki hiyo kama tulivyosema. Wa illa, kama si hivyo, kana athima. Umeiona hiyo, atakuwa ni mwenye nini? Haikusema wa illa kana zania, kana athima, kaingilia mkewe, walaisa bimuraji, si mwenye kurejea atakuwa. Sasa ni hivi, Wewe una mtoto wa kike, mume aje amchukue tu kwa kuwa ni mkewe akamwingilie, hilo utaridhia hilo? Au utasema lazima ufuatwe utaratibu? Unamtaka huyu mwanamke, sheria inakupa, mwambie nimekurejea. Tena ulisema hili kwa lengo la kwenda kuishi naye. Kwa nini? Kwa wema. Tumefahamiana kwamba mtu yote mwenye akili timamu ana mtoto wake kaachwa, alafu mume akaja akamchukua wakaenda zao Fuji wapi huko kutembea tembea, hili huwa hakubali. Kwa sababu gani? Ni kinyume cha sheria. Kama anamtaka si amwambie tu nimekurejea, kuonesha kwamba hii kuingilia kwamba ndio ihesabiwe ndio kumrejea. Kwani kuna tatizo gani? Na ilikuwa aseme tu kwamba kisha kwenda kwa wakwe zake, au hata kama hajaenda nimekurejea. Kwa hiyo kwa kila hali kuzingatia kumrejea mke kupitia kauli ni kauli dhaifu. Tumefahamiana, ni kauli dhaifu ambayo ni kauli tata, kwa sababu mume anaweza kukataa, mimi sijamrejea. Mwanamke ndo atalazimisha, ushanirejea. Haya, huduma atapewa na nani? Hiyo talaka nyingine atakuja pewa na nani? Na huyu anasema yeye hakurejea. Tumefahamiana. Kwa hiyo tusijiingize kwenye utata kwamba mtu anataka kumrejea mke wake na anaweza kutamka, atamke. Kauli zipo, lakini alkhuruju min alkhilafi mustahabba. Wanasema wana usuli kawaidul fiqhia, mtu kujitoa kwenye mambo ya ikhtilafu ni jambo linalopendezesha, hapana utata, kuliko kuja kuwepo utata kamwingilia, kwa hiyo kamrejea, mume anasema mimi sijamrejea. Wa amma husulu raj'ati bilqawli au alfi'li, ama kupatikana rejea kwa tamko au kitendo, huwa liakthari ulama. Hizi ni kauli za wanazuoni wengi, wako wanaosema hivi itapatikana rejea kupitia kauli na ima itapatikana rejea kupitia nini? Kitendo. Lakini ndo tushaonesha udhaifu wa kitendo ilivyo, kwamba ni kauli yenye udhaifu kiasi fulani, kwa sababu kikawaida sisi watu tuliokuwa ni Waislamu, tuliokuwa tunalea watoto wetu, tukitoa wale ambao hawaujui Uislamu, umefahamiana, tunazungumzia wanaojua Uislamu. Jana tulikuwepo Garini kule mjini, pakazungumzwa kuhusiana na uoaji ule wa wenzetu upande mwingine huko, kwamba mwanamke kabla ya kumuoa kwanza mnachunguzana, mnaweza kuishi maisha yenu. Sasa Konda akamwambia mwanamke mmoja kwamba hili kwetu sisi halipo, unataka kuoa mwanamke uangalie vigezo uoe, hajakurithi itakuwa basi. Sasa yule mtu wa bongo mwanamke anasema hata kwanza mupimane, mtaweza kuishi. Tena mwenyewe akasema mimi unavyoniona hivi umri huu babangu ameoana juzi. Sasa Konda akamuuliza, we ni mtoto wa nani sasa? Anasema ni mtoto wa baba. Unaona hiyo akili? Sema we Konda unahangaika. Hafahamu huyo, kwa sababu hajui nini maana ya ndoa wala Uislamu haujui. Kwa sababu yeye anajifaharisha hapo alipo, ana miaka karibu 40. Nasema mimi hivi unavyoniona baba ameoana juzi na mama, na tushazaliwa wengi tu. Sasa Konda akamuuliza, sasa we ni mtoto wa nani? Basi yule hakusema mimi ni mtoto wa nje ya ndoa, akasema mimi ni mtoto wa baba. Nimezaliwa na nani? Baba na mama. Asema wewe utapata kazi. Kwanza wewe unayehojiana naye minywele iko wazi, hata hajitambui kuwa ni mwanamke. Yupo tu uko garini, uso wake kama feni, anatafuta umo umo, nani atamunga mkono? Umefahamia? Na akisema mtu yuko hivi, anatafuta garini kabla hajashuka huko Nungwe.
Sasa tunazungumzia Uislamu wetu. Sasa warajihu fi nadhari, na kauli yenye uzito kwa mtazamo wangu mimi, kama ni mimi, halazimishwi mtu kufuata uoni wangu mimi. Huwa alqaulu alawalu, ni hilo tamko la mwanzo. Lipi? Min anna raj'ata, juu ya kuwa hakika rejea, la takunu illa bilqauli, haiwi isipokuwa kwa nini? Tamko, utamke kwa vile unaweza kutamka. Wa illa, kama si hivyo, intafatil hikmatu, itaondoka ile hikma. Intafatil hikmatu, itaondoka hikma, min mashru'iyati lishhadi, juu ya sheria kuweka mashahidi, ala raja, juu ya kurejea. Kwa sababu ushuhudize mke wangu nimemrejea, halafu ndo ukaingilie. Sasa ikiwa hata ukiingilia tu ndo kurejea, hiyo hikma ya kuweka mashahidi ndo ipi? Maana umeingilia mwanzo alafu ndo unakwenda kusema nimerejea. Kumbe ilikuwa urejee watafute mashahidi. Takujaona hukumu ya kuweka mashahidi ni sunna, ni wajibu katika wakati wa kuacha au kurejea. Sasa wewe ulikuwa uwashuhudize watu kabla, waadilifu wawili, mke wangu ilikuwa nimemwacha, sasa nimemrejea tena. Baada ya hapo linalokuja litakuwa ni zuri, liko ndani ya sheria, kwa maana ni halali. Tumefahamiana eh? Lakini ushaingilia vipi bana, we mbona siku hizi unalala kule tena, ndo unatamka nimekurejea, ni kinyume nyume. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi. Nyinyi mnasemaje? Damu ndo jamii, watu hutafuta chochoro tu. Tumefahamiana. Chochoro hizi zinazopelekea kuitetea batili ndizo watu wanazozitafuta. Mara nyingine mwanamke anafanya juu chini aingiliwe ili apate sababu nimerejewa, na mume pengine atalifanya hilo, lakini mume akiulizwa anasema mimi sijamrejea. Haya, naona kazi hiyo, hilo jambo litakuwa lishakuwa ni kubwa, kwa sababu kama mke anasema amerejewa, mume anasema hajarejewa, huduma atapewa na nani? Natoka hapo wanaume hawana sifa ya kuwahudumikia wanawake baada ya kuwaacha. Hasa ni vyema wanawake wakajua sheria hii kwamba asije akakubali kuingiliwa, kwa sababu hana kosa. Kama atasema mimi sikubali kufanya hilo, hana kosa, muda wa kuwa kaachwa. Tumefahamiana. Sasa asijirahisishe halafu ukaja utata. Ni kumwambia tu kama unataka haki hiyo, kwanza unirejee kwanza, ili kuondosha nini ule utata ambao unaweza kuja kutokezea na ukawa ni mkubwa. Kwa sababu ajue ule mwanamke hili tendo kulitenda huyu ni la haramu. Na kwa nini awe mzito wa kutamka? Amjue huyu hana nia nini ya kurejea. Kwa nini awe mzito? Na neno hili nimekurejea halina hatua kuliko, kama tulivyosema, kuliko kuingilia. Ni neno dogo tu. Sasa kwa nini asiliseme? Huyu kakusudia shari, kakusudia tendo la haramu huyu. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kumtii kwa sababu si mumewe wa kufanya hilo kabla hajamrejea. Moja kwa moja agome hilo mpaka alitamke. Ndio hili linahitaji wale wanawake kupewa taaluma kwanza. Sababu mara nyingine mwanamke anajisukuma sukuma kwa kuona tu maisha ya yule mume yalivyo, walivyoishi, mwenyewe kampenda, lakini mke mume hana habari ya hilo. Kwa anaweza kujirahisisha akaingiliwa kwa mwenyewe kuona ndo karejeleka. Na atajuaje mume ana nia ya kurejea? Ndo hili tunalolirejea, na nia iko moyoni, ni mahali pake mwanamke kulikataa hilo.
Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kutamka juu ya rejea ni kauli isiyo utata. Kakurejea kakwambia, ehe, kanambia nimekurejea, akamtuma mtu, hili halina utata kuliko kuja kuwa kaingilia amejificha ficha huko, takuja kuwa tena ni mizozo isiyo lazima. Kwa hiyo kwa leo hii kulingana na dharura hiyo tutaweka hapa, inshallah tutakuja kuendelea siku nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.